Wapi? Ruengua. Mungu amekutendea nini? Shida yako, magonjwa yako ilikuwa ni nini?
Mimi shida yangu nilikuwa nasumbuliwa na moyo, kifua kilikuwa kinabana, ila namshukuru Mungu kwa sasa kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu nimepona.
Aha. Dada Linda anasema alikuwa anasumbuliwa na kifua kinabana. Hebu tueleze kwa mapana, dada kwa vizuri. Wewe kinakubanaje? Ukilima, ukibeba ndoo ya maji, ukikimbia.
Nilipokuwa nashikwa na hasira, kifua kinabana.
Kinabana kiasi cha kwamba anashindwa kupumua. Dada anasema alivyokuwa anapata hasira, mwanadamu hakosi makwazo yoyo. Watakukwaza hata mtoto akikuhuzunisha hapa, mtoto wake akikukosea, unaweza ukapata hasira. Basi kama mtoto wake amemkosea Linda, basi anaenda sikia moyo unabana kabisa, hawezi kupumua, anashindwa kupumua. Na kama angekuwa na kitu anataka kutatua baada ya hasira itokea, hawezi tatua chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alinda akaniambia, mchungaji, na changamoto iko hivyo. Unakumbuka Linda nilikwambiaje? Nilikwambia utajuaje baada ya kwamba umepona? Patatokea nini ili ugundue kwamba umepona? Nakumbuka?
Kuna kikwazo kitakuja mbele yako, utaona kama umepona.
Linda naongea kama bibi harusi. Au ni mtarajiwa ni? Tutayajua na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Linda nilimwambia wakati nakwenda kuombea, changamoto yako inakutokea unapokuwa umepata kikwazo, aidha baba mama amekufokea, ametenda kosa yeye mwenyewe, ile tu hasira zimeingia, dada hawezi kupumua tena, moyo unaenda kwa kasi, anabana kabisa, yani hakuna msaada tena mwingine. Na isa hapo eneo kama hilo, kama kuna mtu amemkwaza, anatakiwa ndo abadilike, au ndio daktari wake aje ampulizie tena. Wakati amemtuhuzunisha, ametukosea, turudie tena kumpulizia. Hakuna tayari kumgamba. Shika mkono mwenzako mwambie iwe. Sasa kama akiolewa hakuna kumsema baba, hakuna kumsema yeye ndo atukwaze, na akitukwaza akapata hasira yeye mwenyewe, basi anapoteza. Ilikuwa ni ucha. Arina nikamwambia naweza kukuombea, alafu jitahidi ugundue kama umepona kabisa. Mbele yako patatokea maisha ya kwazo, kwazo litakuja kwako. Ikija kwazo kwako, utalimudu, utalistahimili ile pressure, ile magonjwa ya kifua utayapata tena. Dada nakumbuka nilipiga simu sema, mchungaji, nimeshangaa pametokea kwazo zito kwangu la kunikashirisha, la kuniletea huzuni, yani sikupata ile pressure tena, sikubana kifua tena, na nimelitatua, limeisha vizuri. Magonjwa yale kumbe nimepo. Haleluya. Kwechari Alinda hana magonjwa ya moyo tena, hakuna cha pressure, hakuna cha kifua kikuu, hakuna cha kubana baada ya hasira wala makwazo. Dada kapona, yuko vizuri. Kwa hiyo Alinda, una furaha ndani kwa ndani? Cheka basi kidogo tuone kama una furaha. Haleluya. Haleluya. Na wewe ambao unafurahi pamoja naye kucheka, sema haleluya. Alinda huyu amekuwa mzima, amepona kwa jina la Yesu. Natamani Mungu akufanyie kitu kingine. Ungetamani Mungu akutendee kitu kingine? Mimi sikukuponya Alinda. Aliyekuponya ni nani? Ni Mungu. Kuna nyumba za watu zina kamera. Ukiingia mle kile unachokuwa unakifanya na kuwepo kamera inachukua sauti, inachukua picha, chochote kinachofanyika. Sasa wakati Alinda ulikuwa unasema na mimi, mimi siwezi chochote, ila Mungu alikuwa ameweka kamera, anasikiliza kinachoendelea. Na Mungu niliweka mkono kwako, ndiye aliyekuponya, sio mimi. Haleluya. Kuna jambo jingine Alinda Mungu alikufanyia, si mimi. Mungu anapofanya anataka asikie kama ulilielewa, na watu ambao waamini katika hilo wapate kuamini. Kuna jambo kwako lilikuwa ni shida, ulinishirikisha vitu viwili, lakini bado nilipiga simu nikamwambia mchungaji, namshukuru Mungu, yani miaka yote ilikuwa imepita sikuwa na mawasiliano naye, ili jibu lilikuwa lipo. Nashangaa jambo limetokea. Kama Mungu asivyoona aibu alikutendea hicho kitu, hebu chukua ushuhuda wako ukimbele za Mungu. Mpe maiki. Jambo jingine ilikuwa ni nini?
Leo leta shida zako kwa Bwana. Mwambie Bwana anaweza. Yeye ana Yote yamekushinda.
Nilikuwa nachumbiwa anakataa, nimechumbiwa vikaisha, vikaishia njiani.
Anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Sasa nilikuwa nimekaa na mwanamke
Amesema bisheni malango ya mbinguni, nami nitafungua milango, nitawamwagia baraka.
Mchumba wake, endelea.
Shalamanda.
imefika miaka 9,
Leo mwite Yesu,
alikuwa hajawahi kufikiria kwamba nitamuoa, ila matumizi
leo mwite Baba.
Ndiyo.
Yeye ni tumaini peke yake, ni msaada wetu.
ila namshukuru Mungu sasa hivi tuko vizuri, tunaoana vizuri. Ananiambia kuja kufika kwa Pastor
Ona
Haleluya. Nauliza hili jambo ni jambo dogo? Ni jambo dogo. Mchumba wake mpaka akafika kuzaa mtoto, lakini ikaishia njia. Ajui kama Linda ameokoka, ajui kama Linda amekutana na Pastor Lee kumwombea, lakini baada ya maombezi mchumba kule anapiga sema jameni, nimekumbuka ile ahadi yetu ile. Sasa ninaomba tuanzishe tena, bado upo. Haleluya. Haleluya. Mungu ametenda hajatenda? Aiza yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, yuko Kenya, yuko Nairobi, popote pale. Uweza Mungu ni mkuu kuliko wacha. Hiyo inakupa picha mchawi alikuwa amefunga maisha ya Linda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikize vizuri tusaidie wazo hili. Mchawi anatamani, anataka uchafuke, uwe na fedhea. Alinda anasema alikuwa na mchumba wake. Wanachumbiana, wana ahadi na minaziri yao wataoana. Lakini siku zilivyoendelea mbele, huwezi jua hapa katikati, haleluya, hapa katikati amefunga hadi chakula siku 30. Shetani akaja akamwambia, sasa badili mkate huu, jiwe liwe mkate. Yesu peke yake ndiye aliyeshinda, lakini alinda shetani alipomwambia kwamba badili ili jiwe liwe mkate, akabadili akala ule mkate. Ibilisi lengo lake ni ili kwamba Yesu aaibike, afezeeke. Wende ikawa mpango wa Alinda na mchumba wake, Ibilisi aliingia katikati. Sasa Ibilisi akabadili jiwe likawa mkate, wakala wote wangapi? Fedhea inampata huyu baadaye kwamba amezalia kwao, hakumuoa, alafu baadaye yule mchumba akatenganishwa na nani? Unanisikiza Linda? Wewe unalijua katika mwili, mimi najua katika roho. Sasa tayari fedhea mchawi akaiunda akaipachika kwa dada Linda. Huyo ni mchawi. Mchawi pembeni anabaki kumsonta vidole mama na baba. Unaona amezalia kwao, mbona amemwacha, mbona hakumuoa, haitawezekana, hiyo ni aibu, amharibie sifa. Lakini Yesu akija, Mungu akija, anafuta yo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi, nyota, uchumba wake uliokuwa umeibiwa umetenganishwa. Yesu alipokuja kwa jina lake Yesu na damu yake akayafuta yote, ili mchumba wake akakumbuka. Haleluya. Akakumbuka tena, akapiga simu, yaani na kuwapia mchumba wangu iwezekanavyo, yaani naanza kujiandaa. Mswahili anasema vyanze vipo, ni Mswahili, ni Mnyarwanda anasema vyanze vikunze, miezi fulani, tarehe fulani lazima nikuo. Dada anasema kuanzia hapo, baada ya maombezi amepona kifua na ndoa yake, uchumba wake ukafunguliwa tena, ukaanza upya, maisha yakafuka. Tayari mawasiliano yapo, anasema pia ananitumia na matumizi. Ni jema si jema? Ni jema si jema? Hebu tamka, sema kwa jina la Yesu, hilo Mungu libariki, hilo Mungu lipitishe, aibu inafutika kwa jina lako Yesu. Tunambariki mchumba huyo, tunambariki Alinda. Yesu ulianzisha, wewe ndiyo malizie, ingia katikati yao katika jina la Yesu. Tunaficha uchumba wao, mipango yao itereze, maisha ya Alinda, ndoa yao, uchumba wao tunaubariki na kuinua. Pokea katika jina la Yesu.